Kata ya Kitanda wilayani Mbinga yamalizika, RUWASA yatumia zaidi ya shilingi milioni 473 kukamilisha mradi wa maji. Mkakati wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kumtoa mama ndoo kichwani umetekelezwa kwa vitendo kwa wakazi wa kijiji cha Kitanda, halmashauri ya mji Mbinga mkoani Ruvuma. Hatua hiyo imetokana na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini wilaya ya Mbinga kukamilisha ujenzi wa mradi mkubwa wa maji utakaohudumia zaidi ya wakazi 3600 wa kijiji hicho na kijiji cha Mangwangala. Wakizungumzia jana, wananchi wa kijiji hicho wamesema kukamilika kwa mradi huo kumeondolea changamoto ya kutafuta huduma ya maji umbali mrefu kiasi cha kukwamisha shughuli nyingine za maendeleo na kuongezeka kuwa hiyo ni mara ya kwanza kushuhudia maji ya bomba yakitoka kwenye kijiji hicho. Daudi Mapunda alisema baada ya kukamilika kwa mradi huo maisha yao yatakuwa mazuri na kuimarika kwa ndoa nyingi ambazo ziliyumba kutokana na kero ya maji, ambapo akina mama walitumia muda mwingi kwenda kutafuta huduma hiyo badala ya kuhudumia ndoa zao. Atanasi Mbunda, mkazi wa kijiji cha Kitanda, alisema katika maisha yao yote wamekuwa na changamoto ya maji safi na salama kwa muda mrefu, na kuna wakati walilazimika kutafuta maji mbali na kijiji chao. Alisema katika kutafuta huduma ya maji kuna wakati mwingine walilazimika kulala mtoni na kurudi siku ya pili yake, na hivyo kusababisha migogoro kwa baadhi ya familia. Alisema yeye ana umri zaidi ya miaka 45 na katika umri wake hajawahi kuona maji ya bomba hapo kijijini kwao. Anaishukuru serikali kwa kutambua changamoto walionayo mradi wa maji uliotekelezwa. Diwani ya kata ya Kitanda Ngonyani ameishukuru RUWASA kukamilisha mradi wa serikali kutoa fedha ambazo zimemaliza kero ya huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wa kijiji cha Kitanda na Mangwangala. Aidha, ameiomba serikali kupitia RUWASA kufikisha huduma ya maji kwenye vijiji vitatu vilivyobaki ambavyo bado wananchi wake wanaendelea kuteseka kwa kukosa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku. Meneja wa RUWASA wilaya ya Mbinga, Mashaka Sinkala, alisema mradi ulianza kutekelezwa mwezi Julai 2022 kwa kutumia mkandarasi Mwalongo kwa gharama ya shilingi milioni 473. Hata hivyo, alisema muda wa utekelezaji wake ulisogezwa mbele ya miezi minne zaidi kutokana na changamoto ya mvua na taratibu za msamaha wa kodi kuchelewa. Alisema mradi huo umekamilika tangu mwezi Juni 2023 kwa 100% na sasa uko kwenye muda wa matazamio wa mwaka mmoja. Ametaja kazi zilizofanyika na kujenga tenki moja la lita 150,000, kuchimba mitaro ya kulaza mabomba umbali wa kilomita 199,035, ujenzi wa vituo 14 na ujenzi wa chanzo. Sinkala alitaja madhumuni ya kutekeleza mradi huo ni kupunguza adha ya upatikanaji wa maji iliyokuwepo, kupunguza magonjwa ya mlipuko na utasaidia watu kupata muda mwingi wa kushughulikia na kazi zingine za kiuchumi, kwani huduma ya maji inapatikana karibu na makazi yao. Mtazamaji wa Mafoto Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuendelea kupata video nyingi kutoka hapa Mafoto Media. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Makanda.